Milele hata milele. Sifa ni kwako, uweza ni kwako. Tunaomba kibali ili maombi yetu akapate kibali mbele zako na machoni pako. Sifa na utukufu ni kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninawaapisha, ninawachoma kwa moto ulao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaachilia moto mtakatifu uende ukawachome katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Mungu wa uweza, Mungu mwenye nguvu, ni wewe unayestahili kuabudiwa. Sifa na utukufu nazirudisha mbele zako. Asante Mungu mtakatifu kwa ajili ya kunitetea. Mungu mtakatifu, pokea sifa na utukufu.
Pole sana Malkia.
Asante mkuu, inabidi utuongeze nguvu kwa ajili ya kwenda kupambana na mama mchungaji, na jambo hili linahitajika lifanyike haraka sana.
Mkuu, tuamuru lolote tutafanya.
Naomba mtangulie huko kwenye pango ili kujiandaa na kazi iliyopo mbele yetu. Mimi na Malkia tutawafuata huko.
Karibu. Oh, mama mchungaji. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Ah, mimi karibu.
Asante.
Karibu sana. Ah, nzuri. Karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Ah, asante sana. Mzee Utako, upo katika wakati mgumu sana na inatakiwa uwe makini hasa juu ya imani yako ya kulishika neno la Mungu.
Mama mchungaji, mbona sikuelewi? Unamaanisha nini? Hebu niweke wazi kwanza. Maana sijakuelewa kabisa maneno unaniambia.
Najua huwezi kunielewa kwa kuwa unatumia akili ya kibinadamu na wala una uono na upeo ndani ya moyo wako.
Sasa umekuja kunipa taarifa ya nini kinachoendelea au umekuja kunipa hayo mafumbo na kuniacha hivi hivi bila kujua jambo lolote linaloendelea?
Hapana Mzee Utako. Kifupi ni kwamba Malkia wa Kuzimu amerudi tena.
Unasemaje? Sasa mchungaji amerudi kwa ajili yangu au amerudi kwa ajili ya nani? Eh? Isitoshe mchungaji, wewe ulimwombea yule akatoweka siku ile. Iweje tena arudi? Pia mimi nataka niulize, huyu Malkia mimi nimemkosea nini mpaka ananisumbua kiasi hichi mimi na familia yangu? Eh? Kwa nini mchungaji?
Naomba ukae kwanza. Unachotakiwa kufanya ni kunisikiliza. Nini ufanye na sio kujiuliza maswali ambayo huwezi kupata majibu yake.
Alafu hawa majini wana uwezo gani mpaka kuwasumbua binadamu kiasi hiki? Mchungaji, wana uwezo gani hasa?
Mzee Utako, mwanadamu ni mavumbi, tumeumbwa kwa udongo, ila hawa viumbe wameumbwa kwa moto, na ndio maana wana nguvu. Ila tambua, wana nguvu kwa mwanadamu mwenye imani dhaifu ya neno la Mungu, ila kwa mwanadamu anayemtumainia Mungu hawana uwezo huo.
Sawa. Sasa nini kifanyike ili waache kunisumbua hawa majini? Kwa sababu wananinyima raha kabisa mimi na familia yangu, nashindwa kuishi kwa amani.
Swali zuri sana Mzee Utako. Unachotakiwa uliishi neno la Mungu hapa ndani mwako. Hapo utaepukana na hawa viumbe, na wala hakuna kiumbe chochote atayekuteteresha wala kukunyima amani hiyo ambayo unadai imepotea.
Niishi na neno ndani mwangu kivipi? Na nini unachomaanisha?
Acha turudi kwenye misingi ya neno. Maandiko yanasema kwenye Wakolosai 3 mstari wa 16, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Nini maana yake? Unatakiwa umtumikie Mungu katika maisha yako yote na mali zako. Kwa kufanya hivyo, utakuwa umeanusuru maisha yako. Acha mimi nikutakie wakati mwema
Mimi nashukuru mchungaji.
na utekelezaji mwema wa kile ambacho nimekwambia.
Sawa mchungaji, nimekusikia.
Acha mimi niende.
Nashukuru sana.
Ubarikiwe. Baki na amani ya Bwana.
Mtukufu Malkia, kazi uliotuagiza tumeifanya kama ulivyotaka, na tumekwenda mpaka kwa ule mchungaji, na tumeona jinsi gani anaishi na nguvu ya Mungu ndani yake.
Sawa. Nadhani kila nilichowaambia mmekishuhudia wote kwa pamoja.
Mtukufu Malkia, tupe maelekezo nini cha kufanya juu ya huyu mchungaji, maana tunaamini kuwa umepewa nguvu ya kumiliki vitu vyote vilivyopo baharini na nchi kavu.
Ondoeni shaka. Hakuna binadamu yoyote aliyeumbwa kwa udongo akaweza kushindana na viumbe walioumbwa kwa moto na kupewa nguvu yenye mamlaka makubwa duniani. Nendeni mkapumzike na mumpe salamu zangu mkuu wa himaya ya Kuzimu, mkamweleze jambo aliloniagiza nalifanyia ufumbuzi. Kisha nitarudi kuelekeza nini cha kufanya kuhakikisha tunawaangamiza wote kwa pamoja.
Dada, karibu.
Asante.
Karibu ndani.
Hapana, siwezi kuingia ndani na hili joto tazidi kuchoka. Niletee tu stuli nikae hapa hapa.
Dada, vipi, mbona asubuhi sana? Kuna usalama kweli? Maana sio kawaida yako kuja nyumbani mapema kiasi hiki.
Kakangu, wala sio kwema kivile. Shemeji yako ana matatizo na sijui hili litaisha vipi, maana hapa nilipo nahisi mpaka kuchanganyikiwa.
Tatizo nini hasa hadi ufikie kuchanganyikiwa dada yangu?
Wewe acha tu Micha, si unakumbuka kipindi kile shemeji yako alipokuwa anarudi nyumbani usiku?
Ndiyo, nakumbuka. Kwani ile hali yake amerudia tena kuchelewa kurudi nyumbani mapema?
Hapana Micha, kipindi kile shemeji yako alikuwa na matatizo makubwa sana, ila kuweza kutuambia.
Tatizo nini hasa? Mbona unanitisha dada yangu?
Wala usiogope na wala hata usishtuke. Shemeji yako aliyataka tu mwenyewe, amemtongoza jini.
Alimtongoza jini? Kivipi yani?
Si mnajua nyinyi wanaume huwa mliziki na mwanamke mmoja. Mkikutana na mwanamke lazima mumtongoze. Shemeji yako amekutana na mwanamke amemtongoza. Huyo mwanamke inasemekana ni jini.
Na ndio anayemsumbua sasa hivi. Vile vile nasikia huyo jini amemuua mpaka rafiki yake Antoni. Sijui unamkumbuka?
Ya, namkumbuka, si yule aliyokuwa anafuga nywele mweupe hivi kama shumbe shumbe wa Kiarabu.
Ehe, ndio huyo huyo. Ameshakufa. Kifo chake nahisi kitakuwa kimesababishwa na huyo jini. Maana Antoni alimpeleka mume wangu kwa mganga wa kienyeji ili apate kumdhibiti huyo jini.
Kwa hiyo tunafanyaje dada yangu? Maana majini ni viumbe hatari sana.
Mama mchungaji ndio suluhisho wa hili. Mume wangu yeye kuweza kuokoka au kuishi katika misingi ya dini. Lakini mume wangu yeye hataki kabisa.
Basi usijali dada yangu. Mimi nitakaa naye chini na kuliongelea hilo. Nadhani atanielewa, kwa sababu hakuna hata mmoja anayependa kifo kama hicho. Kwani hicho ni kifo kibaya sana.
Shukuru kakaangu, kama mume wangu ataelewa. Nahisi akielewa tutaishi vizuri katika nyumba yetu.
Usijali kwa hilo dada yangu. Kuwa na amani. Sawa.
Sawa kaka, asante.
Habari bosi.
Nzuri.
Bosi, nadhani zile ripoti za mradi ambao ulioingia tayari ushakamilika.
Naam. Okay. Sawa, nzuri sana. Na kuhusu zile taarifa za kontena za usafiri.
Kuhusu zile container, nipe dakika 10 nitakuwa nishazimaliza.
Shemeji.
Oh. Okay. Micha.
Naam, niambie shemeji.
Karibu sana.
Asante sana shemeji.
Karibu. Nenda alafu nitakuita. Sawa.
Sawa bosi.
Okay. Micha. Karibu. Micha.
Ya.
Vipi shemeji yangu, kwema?
Shemeji, kwa upande wangu mimi ni kwema. Ila shida ipo kwako na ndio maana nimeona leo nije hadi kazini kwako.
Shida kubwa ipo kwangu? Unamaanisha nini kusema shida kubwa ipo kwangu?
Shemeji yangu, kwani umeshasahau juu ya yule jini uliokutana naye?
Dada yako bwana. Ina maana ameshakuja kwako kukupa taarifa matatizo yangu.
Hamna.
Na bwana.
Mimi sijaona shida dada yangu kuniambia juu ya matatizo unayokutana nayo, kwa kuwa mimi ni mmoja wa familia. Kwa hiyo na ulazima wa kuhusika kwa kile ambacho kinakusibu wewe. Na tayari wewe umeshaingia kwenye familia yetu.
Shemeji yangu, ni kweli. Maisha yangu yametandwa na kiza kinene sana. Na sijui hili litaisha lini. Kwa maana sina raha kabisa kwenye maisha yangu kwa ujumla, ni hivi hivi hivi, ni kweli kabisa.
Kwa hiyo shemeji, mpaka sasa hujajua ni namna gani unaweza ukalitatua tatizo lako.
Sijajua. Ila mama mchungaji nilienda kwake akaniambia inabidi niondoke na kuishi na neno la Mungu ndani yangu. Na sikuwa sijui kama anamaanisha nini. Ingawa najua kwamba yeye anamaanisha kwamba ni sali na kutenda mema. Ehe. Hiyo ndio ilikuwa maana yake.
Unajisumbua, hutofanikiwa kwa hilo unalotaka kulifanya, kwa kuwa hakuna anayeweza kushindana na nguvu ya utawala wa kuzimu.
Mbona sauti yako sio Micha yule ninamfahamu mimi? Eh? Umbile lako na sauti yako haviendani kabisa. Eh?
Nadhani umepata jibu la swali lako. Huyo unayemuuliza ni nani? Ni kibaraka wangu, na huu ndo uhalisia wake.